Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, nikukaribisha ukifuata kitu hiki ambacho huwa kinakupa update zote za kiburudani, za kijamii na zile za michezo ambazo siku zote huwa tunakupatia. E bana, mimi ni mtumishi wako, mfano mtangazaji, nipo kwenye mic na pembezoni mwangu hapa nina mwamba. Huyu ni mwamba ambaye sasa hivi ni kama anaanza kwenye game, lakini utakwenda kumfahamu kwa sababu ana madini mengi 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 na makubwa ambayo yeye inbox au tuseme nje nyuma ya kamera tumeweza kuzungumza mengi sana, na hayo tunakwenda kushare mimi na wewe ili uweze kufahamu bana ni mwamba kutoka wapi, asili ya wapi na mambo mengine kadha wa kadha, nafanya nini, utakwenda kufahamu bana. Hakikisha unafuatilia interview mwanzo mpaka mwisho. Anafahamika kwa jina la D Clever au Derike kama unavyomfahamu mimi kwenye Instagram, huwa tunachonga naye. Mambo vipi mzee baba?
Ah, safi sana kaka.
Uko poa?
Namshukuru Mungu kabisa.
Uko vizuri? Gudo gudo.
Nipo fiti sana.
Eh bana, kwa majina, kwa wale ambao watu wakufahamu na watazamaji wangu wengi nadhani hawajakufahamu kwa sababu ni mara ya kwanza mimi nawe tunafanya interview. Unaitwa nani?
Kwa majina halisi Aiza Halali, naitwa Derrick bin Salum.
Derrick.
Bin Salum, mtoto wa Salum.
Okay.
Yeah.
Alafu kwenye upande wa kazi yako ambayo ni nakufahamu kupitia muziki, unafahamika kwa jina gani?
D Clever, Derrick Clever. Ukiandika Derrick Clever YouTube unanipata bila tatizo, bila chenga.
Okay.
Derick Clever.
Okay.
Yeah, Derrick Clever.
Ah, sawa sawa. Niambie kwa wale ambao hawakufahamu, huenda labda hawajawahi kukuona sehemu yoyote, Derrick Clever au D Clever ni nani na ni mtu wa aina gani?
Derrick ni mtu simple, lakini ni mtu ukimzingua mara ya kwanza naye atakuzingua mara ya pili.
Takuzinga, yani maana wewe una kisasi.
Yeah, yani ukinizingua na mimi nitakuzingua tu siku moja. Yeah, sio hapo hapo, lakini najua tu na ipo siku yako.
Okay. Ni kazi yako, unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya mziki pamoja na hizi kazi zozote ambazo zinaweza kujitokeza, inategemeana na yamekuta na ni wakati gani. Yeah.
Okay. Na muziki upo kwa muda mrefu au umeanza hivi karibuni na una nyimbo ngapi?
Mziki siwezi kusema kwamba nimeanza muda mrefu, lakini kwa kumbukumbu za haraka haraka nilianza 2015.
2015.
Yes.
Kama miaka 6 hivi kama sijakuwa hesabu za haraka haraka.
Yes. Yeah, kwa hesabu za haraka haraka miaka 6 ya.
Nyimbo ngapi unazo?
Nina zaidi ya nyimbo 5 lakini sijawahi kurelease video. Na ndio maana niko hapa.
Ndio maana uko hapa Burundi kwa ajili ya kurelease video.
Ya ndo ujio huu, yes. Yeah.
Na umekuja kutoka wapi? Upo wewe ni mtu wa wapi?
Mimi nilikuwa Malawi. Miaka yote hapa nilikuwa naishi Malawi. But mimi asili yangu ni hapa hapa Burundi. Ya wazazi wangu wapo hapa Burundi. Baba yangu yuko hapa, babu yangu yupo hapa, baba zangu wadogo, ya na nusu ya familia yangu nyingine ambayo ipo Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo nina asili ya Tanzania na ndio huko nilizaliwa huko pia.
Okay.
Ya, kwa hiyo ni mtu ambaye nimechanganya pande zote mbili hizo. Yes.
Okay. Na kwenye upande wa uraia wewe una tuseme una pande zote mbili kwa sababu huwezi ukawa una uraia wa nchi mbili.
Yes.
Hivi wewe unapendelea kuwa raia wa nchi gani?
Of course Burundi na enjoy sana. Na ndio maana nikaona kwamba project yangu ya kwanza niifanyie hapa. Na naamini kwamba yajayo yanafurahisha. Nina mengi ambayo siwezi kuyaweka wazi sasa hivi, but naamini mtaendelea kunifuatilia kupitia platform mbalimbali, mtaona miujiza ambayo nitakayofanya.
Okay.
Hapa, yani hapa tumekuja kabisa, turudi nyuma. Yeah.
Umeniambia kwamba umekuja kufanya project yako ya kwanza hapa Burundi. Kwa kama ni sio siri, ni project gani na ni kitu gani ambacho umekuja kufanya hapa Burundi?
Yeah, of course ninakaribia samani nina nyimbo kama mbili ambazo nilitoa siku zilizopita hapo nyuma. Nikakutana na malalamiko sana ya watu kuhitaji video, maana muda wote wapo nilikuwa nafanya audio peke yake. Yeah, so nikaona acha muda huu sasa niwaamulie. Yeah, kwa maana hiyo mimi kabisa kilichonileta hapa ni mpango mzima wa mavideo tu. Yaani zile nyimbo zote walizoziona audio na zingine ambazo hawajawahi kuzisikia. Ya, huu ndo wakati wake.
Yes, waendelee tu kunifuatilia kwenye mitandao yangu mbalimbali, Instagram, wapi wapi, popote pale nipo, napatikana kwenye jina hilo hilo la D Clever.
Okay. Na kwa unataka kuniambia kwamba hapa umekuja kutengeneza audio, video au kitu gani ambacho umekuja kutengeneza kati ya vitu viwili?
Yes. Yes, hapa sana sana kabisa kwa sasa hivi ni video.
Video.
Yeah, ni video na naamini nitawataarifu.
Okay.
Nitawataarifu of course, nitawataarifu siku na wakati itakapotoka. Yeah, nitawataarifu. Ni video ambayo tunaifanya kwa kipindi hichi ni video.
Na nani anaongoza video?
Ni director
Sio ni Logic.
ni Logic, wanamuita Logic of course, yeah. Logic, yeah, Logic Jamal, mtaalamu sana.
Logic jamaa. Respect sana. Respect sana bwana.
Yeah, namuelewa sana mshikaji. Yeah, niliona ngoja nianze naye kwa sababu ni mtu simple, namfuatilia sana. Of course, yeah.
Okay. Abu, tofauti na hii project ya video ambayo umekuja kuifanya hapa. Hivi tutegemee kitu kingine ambacho unaweza kukifanya tofauti na video?
Yeah, of course makubwa, makubwa mengi tu. Mengi. Hapa bado nilikuwa naangalia uwanja unasemaje. So nimeenjoy, I enjoy a lot. So nadhani yajayo yanafurahisha.
Okay.
Yeah.
Bana, hapa kuna miamba ambayo inafanya vizuri sana. Nadhani kabla haujaja Burundi ulikuwa unaona kuna miamba ambayo inafanya vizuri hapa na wewe umejipanga pangaje ili kuweza kuchukua nafasi ambazo hawa watu wakubwa ambao wamezichukua? Kuna ma legend na kuna vijana ambao ni wapya kabisa wanafanya vizuri sasa hivi.
Asante sana kwa swali hilo. Mimi nadhani kwamba mimi siji kuchukua nafasi ya mtu. Ningehitaji zaidi sana nitengeneze nafasi yangu mimi mwenyewe. Na mimi pia siku moja uje umuulize mtu swali kama na hilo.
Okay.
Kwa sababu hata na wao kipindi wanaelekea kufika mahali pale hawakuangalia kwamba wawe watu fulani, ndio maana wao ni wao. Kwa hiyo na mimi nataka nijitengeneze mimi kama mimi. Wajue D Clever ni nani, wakisikia hivi, yani wakisikia mdundo tu bado hata sijaimba wanajua huyu ni D Clever. Hivyo nijitengenezee na ni mimi mwenyewe.
Okay.
Yes, yeah.
Bana, na hivi kwa utaalamu wako namna ulivyopitia pitia ukiangalia ni wasanii wangapi au wasanii gani ambao unaona kabada jamaa hawa kidogo wanatisha au wanatisha sana?
Kwa hapa Bujumbura ni wasanii wengi sana. Lakini mimi namfuatiliaga sana mshikaji wangu fulani hivi anaitwa Champagne.
Champagne.
Yule ana vituko vituko sana. Kwa hiyo huwa anapenda vituko kwa kurelax, kufurahi. Unajua maisha yenyewe magumu bro. Kwa hiyo wakati mwingine huwa ananitoa stress.
Okay.
Na yupo simple sana. Na ni mtu ambaye anaupiga mwingi sana, anatetelea mziki. Japokuwa kuna wengine wengi, lakini mimi namfuatilia kwa sababu huwa ananifanya hata nikiwa na hasira nafurahi, nampenda sana, namkubali. Yeah.
Kwa hiyo huyo ndio ambaye labda tuseme unaweza kufanya naye kazi labda.
Ya, kwa sababu nimemfuatilia kwenye ma behind the scene, kwenye interview zake. Sio mtu labda wa kujaa sana, yani ni mtu nahisi anafaa kupewa sifa hizo. Japokuwa kuna wengine pia kama akina Big Fizzo, akina Lolilo na wengine kibao, wasanii ni wengi. Na siwezi kuwataja wote, yani wengine hata majina yao siyafahamu, lakini ni wengi sana. Yes.
Hebu kuna utofauti wote ambao unauona sasa hivi hapa Burundi na huko ulipokuwepo Malawi?
Ya, kuna utofauti mkubwa, kuna utofauti mkubwa kwa sababu hapa kwanza najifeel niko nyumbani. Kwa hiyo pale Malawi mimi naishi kama vile tu, yani kama mkuja kuja. Lakini hapa nipo nyumbani, kuna tofauti wa mtu kuwa ugenini na kuwa nyumbani. So kuna vitu vingi nahisi tofauti kwa sababu hapa najitanua, of course. Yeah.
Na ni mara yako ya ngapi kufika Burundi?
Nadhani hii ni mara ya pili. Ya, lakini bahati mbaya na bahati nzuri huwa sipati muda kwa sababu kule kuna vitu nani Malawi kuna vitu ambavyo nafanya vinanifanya niwe busy zaidi. Yeah, lakini naamini kwamba kwa sasa hivi nimekuja kuona uwanja, nadhani nitakuwa na muda mpana zaidi kwa siku zijazo, of course. Yeah.
Na nani ambao unapanga sasa hivi kufanya kazi naye ambayo umempoint kabisa anasema bwana huu nataka nifanye naye kazi?
Of course mpaka sasa hivi sijajua msanii nani ambaye naweza nikafanya naye kazi kwa sababu wasanii ni wengi sana. Lakini inategemeana wimbo ambao nimeuandaa unahitaji nani. Unajua mziki ni kama vile barabara. Kuna njia ambazo gari ndogo haziwezi kupita. Hauwezi ukalazimisha kwamba ipite hapa sehemu ya kupita na nili ya kupita fuso, unataka kupitisha na nili taxi, haitowezekana. Inategemeana mziki huu unahitaji mtu wa aina gani. Yes.
Okay. Sisi tumalizie kwa kuweza kukufahamu kwa sababu Mara nyingi sana wasanii huwa mnakuja kwenye na nguvu kama hizi ambazo unazisema wewe na kuahidi sana na maneno mengi, afu baadaye mnapotea, unaona. Mimi nataka kwanza kitu kimoja unihakikishie kwamba unakuja au tuhakikishie kwamba unakuja na utafanya vitu kadha wa kadha, alafu baadaye nataka mwishoni unimalizie na tuone uwezo wako, maana watu hawajakufahamu bana, tuone uwezo wako, wale ambao hawajapitia kwenye akaunti yako ya YouTube ili kuangalia nyimbo zako au kutazama nyimbo zako ambazo tayari umeshazi release. Baadaye uniambie kitu gani ambacho unakiona unaweza ka maintain, kisha baadaye utupe na kapela ili tufahamu uwezo wako unaanzia wapi au unaishia wapi.
Okay, asante sana. Kwa sasa hivi nadhani nilikuwa nakuja kutengeneza mazingira, kujipanga, nijue kwamba nitaanzia wapi, nitapita wapi, maana siwezi kuja tu vupu. Hamna. Na ndio maana nikaona na kipindi hichi hichi nikitumie kwa sababu ya video ili kutangaza huu mziki wa East Africa kimataifa zaidi. Na kitu kingine ni kwamba mziki huu hauhitajiki tu kubaki hapa. Japokuwa tu kuna wanaojaribu, kuna wengine wanarudishwa nyuma, but nadhani this time kuna effort nyingine ambayo inabidi tuiongezee. Lazima wana Burundi wanatakiwa waelewe kwamba kumbe kuna kitu kingine ambacho kipo na kinaweza kikafanya kitu fulani. Yaani mapinduzi tu mwanzo mwisho baba.
Okay.
Yeah.
Bana, naomba sasa kapela tufahamu uwezo wako bana, usije ukawa unatupiga hapa kitu kizito kichwani bana. Usitupige kitu kizito kichwani. Tunataka vitu vyepesi vyepesi ili tuweze kukuelewa zaidi.
Oh, asante sana. Okay. Mara nyingine notoke na usireje, siku nne zipite, matusi unilete, hayo yote mie niyavumilie, we mama wewe kicheche. Yeah.
Yani kama unatu dai see. Hautaki mambo mengi bana.
Hamna bro, hamna mengi watayaona. Waingie kwenye YouTube channel yangu Derrick Clever, watakutana na nyimbo nyingi sana. Karibia nyimbo 8 hivi 9 zipo pale.
Zipo pale.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi unataka kutuambia kwamba umekuja na baadaye siku mbili tatu narudi au unarudi, inakuwaje?
Of course kwa sasa hivi hapa sina muda mrefu, lakini na pia kule na kuelekea siendi kuchukua, yani sichukui muda. Kwa hiyo nikija nadhani nitakuwa nimekuja, tutakuwa hapa kwa muda mrefu zaidi, tofauti na muda huu hapa ambao nimeuchukua kwa wakati huu hapa. Maana sasa hivi na karibia mwezi sasa hivi niko hapa. Naandaa tu mazingira na naamini kwamba imekamilika, ni muda wa kurudi sasa.
Okay.
Yeah.
Bana, shukrani sana kwa muda.
Asante sana mtangazaji.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, mimi sina la ziada, ni kuhakikisha tu kwamba unapata vitu vizuri ambavyo vinapatikana hapa na mimi mfanyakazi wako, tuseme mtumishi wako ambaye huwa anakuletea vitu vizuri, update zote ambazo huwa unazipata za kijamii, za michezo na burudani, bila kusahau kwa sababu na zile za kimbea ambazo watu wanazichimba kutoka kwa watu tofauti tofauti. Bana, mimi sina la ziada, tukutane katika vipindi vinavyofuata. Mfano mtangazaji kwenye mic.
Platform Show. Platform Show.